Tilia wapi jamani? Kwanza kapita njia gani? Kapita huko huko, kapita huko. Hii tuongozana hapa. Wewe mtoto njoo njoo. Hujambo? Hujambo wewe mtoto? Basi vitoto vya siku hizi kama ndizi kisukari. Bila kuikipa 200 hapa tukikuuliza nini akikujibu. Kuna
We baba, samahani. Wewe mtoto yuko wapi?
toba Rasuli.
Mtoto wa mzao mzao kwa mwenzio sawa? Hebu niangalie na hadhi ya kuwa mtoto mimi.
Ndio.
Na hadhi ya kuwa mtoto.
Hapana mama.
Halafu tena kingine. Mtu ukimhitaji sio lazima umzungushane zungushane huku vichochoroni.
Kazi ipo hiyo.
Unamsimamisha, unamsalimia, unampiga na 50,000 hapo.
Wacha masiara.
Alafu nafikiri ukimpa 50,000 ukimwomba namba atakunyima.
Eh?
Hivi kwa mfano mimi unisalimie, unisimamishe vizuri, unipe 50,000. Alafu nafikiri ukiniomba namba mimi nitakunyima? Nakupa vizuri. Alafu nikishakupa kwamba ni bipu sasa. Ukinibipu, nitakutafuta mimi mwenyewe.
Jamani, huyu si mtoto huyu. Eh?
Nakutafuta mimi mwenyewe, nikishakutafuta sasa unanipeleka maeneo ambayo yamechangamka, bichi, hoteli, lodge, kokote kule. Naagiza juisi, vinywaji vya aina vyote, vyakula, nakula, nakula, nashiba ndindindi. Alafu unanipeleka kokote lodge, geto, yani kuwezekana hata kichochoroni, fanya chochote unachokihitaji wewe.
Acha masiara.
Acha masiala. Chochote unachokihitaji wewe. Alafu baada ya hapo nikishaamka asubuhi sasa, unanipiga mzigo wangu, hela za kutosha. Nikitoka hapo naenda kunywa supu. Nikisha kunywa supu naonekana bonge. Alafu nakuwa kama malkia. Yaani nakuwa malkia malkia hasa. Nikitoka hapo mimi ndo mimi sasa naanza kuvimba. Unasemaje sasa? Namna hiyo. So ukimtaka mtu unapita pita vichochoroni kwenye vibanda vibanda vya watu huko, utatishwa mwizi uchomwe moto wewe. Utaungua moto.
Yaani mimi mwenyewe nilivyokuona nikasema hichi kitoto kidogo, kumbe ndizi kisukari. Mtoto mdogo mambo makubwa. Basi dadangu mimi samahani naenda, maana tena sio mtoto. Dada mimi naenda.
Leo ni boya hili. Unakela wewe.
Na kila nini tena jamani, kwani tushamaliza kuna jingine?
Wewe umeniomba namba yangu unayo?